Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS, pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa.
Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema, mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hiyo. Jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji, ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama haya? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.